Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Leo ninaenda kushare na wewe kukuonesha mtihani wa history kwa form 4, topic zitakazohusika kutunga mtihani wako wa history na vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvizingatia unapokuwa katika chumba cha mtihani kwa upande wa somo la history. Mtihani una marks ngapi? Mtihani una masaa mangapi? Topic gani itahusika kutunga swali la kwanza, la pili, kila hatua ambayo itahusika katika mtihani wa history. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia ni kuombe radhi kwa kelele ambazo zinajitokeza. Niko eneo ambalo sio rafiki, lakini nimeona ni bora ni share na wewe kwa sababu kwa wanafunzi wa kidato cha nne imebaki muda mchache sana kuingia katika chumba cha mtihani. Kwa hiyo ni vyema ukaondoka na hizi hints. Ni kuombe kwamba usiskip, hebu angalia hatua kwa hatua, nikuhakikishie kwamba hizi dakika chache utaondoka na kitu ambacho kwa sehemu moja au nyingine itakusaidia katika mtihani wako wa kumaliza kidato cha nne. Na pia kwa wanafunzi wa kidato cha sita kuna topic ambazo zinahusika humu na cha tano, wa kidato cha nne, yani O level pamoja na advance, kuna vitu utavipata katika somo la history kama tutaenda pamoja. Nikukaribishe twende pamoja. Karibu sana. Hapa ninayo format au niseme ninayo ile picha halisi ya mtihani wa kidato cha nne unavyotungwa. Hapa tunazungumzia ni kwa upande wa both, yani tunazungumzia kwa upande wa shule hizi za private pamoja na shule za kawaida ambazo kwa pamoja hizi zinatoa mtihani ambao ni mmoja kwa upande wa history. Sasa tukianzia kwa upande wa history introduction, inaonekana hii hapa sio muhimu sana. Tunataka tuangalie kwanza mtihani huu ambao ni wa history. Ni mtihani ambao this paper there will be one paper. Huu utakuwa ni mtihani wa mtihani mmoja ambao utakuwa na jumla ya masaa 3. Kwa hiyo jiandae ukiwa unajua unaingia kwenye chumba cha mtihani chenye jumla ya masaa 3. Akwambia hizi paper ita consist section A, itakuwa na A, itakuwa na B, lakini pia itakuwa na C. Ambapo katika A jumla itakuwa na maswali 9. Sasa imagine wewe ni mwanafunzi wa kidato cha 4, maswali 9 kweli? Ushinde kutoka na marks. Lakini candidate atatakiwa kujibu maswali 8 tu. Kwa hiyo utahitajika wewe kujibu maswali 8 ambayo atakuwa na jumla ya marks 100. Section A itakuwa na jumla ya maswali 2, lakini section ambayo kila anakuambia candidate will be required to answer all questions in this section. Question 1 will consist of 15. Swali la kwanza itakuwa na jumla ya marks 15 ambayo itakuwa ni multiple choice. Maana yake ni kuchagua zile ambazo tumezoea. Multiple choice marks 15, and each item, na kila ile Roman moja itakuwa ina carry 1 marks. Sawa? Alafu making total of the 15. Alafu sasa ile question 2, swali la pili lenyewe litakuwa itakuwa ni comparison au kucompare ile. Ita comprise 5, itakuwa na 5, itakuwa ni 5 matching items. Itakuwa ni 5 matching item ambayo kila moja ita carry 1 marks. Kwa hiyo itakuwa ni 10, itakuwa na marks 5. Kwa swali la kwanza ni la kuoanisha, la kuchagua, la pili ni kuoanisha. La kwanza na marks 15, la pili na marks 5. Section B itakuwa na maswali matatu ambayo ndani ya maswali haya matatu, sasa hapa section A mara nyingi maswali ya waga yanatungwa hapa, waga mara nyingi sana yanabezi katika form 1, form 2, form 1, form 2. Hapa ndo waga maswali mengi yanatoka form 1, form 2, form 1, form 2. Kwa hiyo utapokuwa unasoma ukiwa unajiandaa na hizi marks 20, make sure kwamba umejiandaa kwa ajili ya form 1 na form 2. Pale ndo waga kuna hapa maswali yanaulizwa haya, maswala ya kingdom, maswala ya labda nitakuonesha mtihani, maswala ya kingdom, vitu gani mbalimbali ambavyo sasa ni form 1 na form 2 ndo kuna maswali hapa. Lakini section B tumeona sasa katika section B itakuwa na maswali makuu matatu ambayo itakuwa ni short answer. Kwa hiyo unajibu majibu mafupi yale ambao the candidate will be required to answer all questions in this section, ambayo itakuwa ni swali la 3 mpaka swali la 5, ambapo the question 3 ita complete 6 short answer item of which the candidate will be required to provide brief explanation. Yaani utaelezea kifupi, itakuwa ni nani sita tu hapo. Alafu each item will carry 2 marks. Kwa hiyo kila moja itakuwa na marks 2. Sasa sita maana yake ni marks 12. Lakini Question number 4 litakuwa na yenyewe na 6 jumped sentence. Kwa hiyo anakwambia hizi ni maana yake ni kuzi arrange 6 jumped sentences. Maana unaziweka ile kama nafikiri kama ushaona mitihani mbalimbali utakuwa umeona hili swali la 4 linavyokuwa. Each item will carry 2 marks, hence total itakuwa ni 12. Itakuwa 12 hapa marks, kwa hiyo itakuwa ni marks 12. Na question number 5 ita comprise 5 short answer items. Candidate will be either required to draw or sketch. Unaona hapa kwenye swali la hii utahitajika either ku draw au map au diagram yoyote. Kwa hapa mara nyingi huwa zinatolewa zile labda kuonesha historical sites. Hapa mara nyingi swali la tano linahusisha labda kuchora labda rivers zinazopatikana Afrika, zile trade routes, labda kama ni yao wanyama na Wanyamwezi. Hapo utakuta kuna vitu vingi ya sasa kudraw. Kwa hiyo required this question inabidi uangalie mara nyingi unachora ramani. Sasa itachora ramani kuhusu nini? Sehemu vita vya Majimaji vimepiganwa, vita nini, au zile historical site au nini? Kwa hiyo lazima ujue. Ila ramani unayotakiwa kujua hapa, ya kwanza ni East Africa, ya pili ni ya Afrika nzima kwa upande wa history. Na akwambia and locate the historical place events. Umeona kwamba hili swali litakuwa linahusiana na kulocate zile historical events na place mbalimbali. Kwa hiyo hapa ni tayari ushaona kwamba hili swali la tano ni kuhusiana na masuala ya kuchora ramani. Or locate the historical places events on the given sketch diagram. Unaweza ikaja ramani imechorwa katika swali hili, au kama ramani haijachorwa basi inaweza ikaambiwa uchore na ujaze. Sasa the question will weight 11 marks. Sawa, itakuwa na marks 11 katika hili swali. Kwa hiyo angalia jinsi uzito marks ni zimerundikwa rundikwa. Kitendo cha kusoma ramani, yani kama ukiamua kusoma tu ramani tu tayari una uhakika wa marks 11. Sasa jumla ya haya yote ni marks 35. D tayari iko hapa. Kwa haya maswali matatu ukiamua kujikaba tu katika hii section B una marks 35, huwezi kupata F tena. Una marks 35, hujajibu essay yoyote, hujafanya chochote, una marks 35. Kwa nini ufeli? Lakini section C sasa ambayo ni ya mwisho, tunaambiwa we have 4 what? Itakuwa na 4 marks, right? And then itakuwa na 4 essay questions, sorry, itakuwa na maswali manne ya essay. Candidate will required to answer 3, yani maswali matatu tu. For each question we will carry 15 marks. Kila swali moja na marks 15, ambapo jumla itakuwa ni marks 45. Sasa imagine tunajua kwamba huwezi ukapata marks zote, right? Hapa imagine hapo umepata labda 15, hapo ukapata labda 20. It means yani kuna uwezekano mkubwa wa kupata zile marks ambazo unazihitaji. Sasa itakuwa ni ajabu ambapo tumeshapata picha kama hii lakini bado tunapata. Sasa naomba tuangalie hizi tunaita ni sasa, baada ya kuona hiyo picha au taswira ya mtihani wetu, tuangalie sasa topic zitakazotumika kutunga huu mtihani. Tunaambiwa tunaona hapa kwamba hii tunaona kabisa ni topic zifuatazo ndo mtahiniwa atapimwa. The candidate will be assessed on the following topics. Kwa hiyo nje ya hizi topic hakuna swali litakaloulizwa hapa. Ziko topic ngapi? Ziko jumla ya topic 16. Right? Kuna topic 16 ziko hapa. Sasa ukiwa umezicover hizi topic 16, it means utakuwa uko katika nafasi nzuri kabisa ya kufaulu kwa kiwango kikubwa. Na ukiangalia katika topic 16 maswali yenyewe ni maswali 8. Kweli unaweza kukosa marks hapa? Sasa tuanze na topic namba 1. Topic namba 1 inaitwa source and the importance of history. Hii ni topic ya form 1, right? Ni topic ya form 1 ambayo hii topic ina vitu vifuatavyo. Hapa ndipo unapohitajika kujua the meaning of history, right? Hapa lazima ujue maana ya history. History ni kitu gani kama tulivyojifunza form 1. Hapa katika hii lazima ujue importance of studying history. Lazima unajua history umuhimu wake, zisipungue chini ya point 6. Lakini hapa hapa ukishajua hizo importance of studying history, hapa hapo utahitajika pia kujua zile sources of history. Tukisema sources of history tunamaanisha zile oral tradition, historical site, right records au documents. Tunazungumzia masuala ya archives, masuala ya museum, masuala ya archaeology, masuala ya audio Tunaita audio visual record na vitu vingine, lakini na linguistic na nyingine nyingi. Hivi ndio vitu ambavyo katika source of history and the importance of studying history viko hapa. Hii topic ina vitu hivyo, lakini sio tu kuviorodhesha, lazima kama ni oral tradition lazima ujue maana yake, lakini ujue importance of oral tradition, lazima ujue function zake, lazima ujue disadvantage pamoja na advantage, ujue advantage, disadvantage pamoja na function ya oral tradition na zile historical sites zote na zile sources zingine zote. Historical sites tunazungumzia hapa, lazima uondoke na pia na ramani, ujue je, katika Afrika katika eneo fulani hiki kitu kinapatikana wapi, kitu gani kinapatikana wapi, lazima uvijue hivi vitu. Lakini manake ukishamaliza sasa hizo, kwa maana ya kuiangalia moja kuanzia function na zile importance, unachotakiwa kuja sasa ni kuangalia kitu kingine hapa katika hiyo hiyo, ni kutazama kitu kinaitwa dating pamoja na historical events. Hapa huwaga zinaletwa kwenye kuoanisha. Nikizungumzia kuoanisha namaanisha kwamba, kwa hiyo hapa hii ndo tunazungumzia kwamba ni tuna hapa katika dating and historical events mambo ya day, week, month, year, sijui decades, sijui millennium, generation, age, period, eh? Hapa mambo yote hayo ya Anno Domini, sijui masuala ya before Christ na nyingine nyingi viko katika hii source and the importance of history. Kwa hiyo ukiwa tayari umecatch vitu kama hivi, make sure kwamba tayari una, au kama unajua hii topic unaijua kwa kiwango gani, au umeweka vitu kichwani kwa kiwango gani. Lakini tunazungumzia masuala pia ya kwa how to determine dates yako hapa na vitu vingine vingi viko katika hii topic namba 1. Kwa kama umejiandaa na hii topic, ni kuhakikishia kwamba unatakiwa uwe unaijua kwa upana huo au kwa nafasi hiyo. Lakini tukizungumzia hii ya pili ambayo ni hii evolution of man, yeah? Evolution of man, technology and environment. Hapa tunazungumzia yale mapinduzi ya mwanadamu kutoka nyani mpaka kuwa binadamu kamili. Cha kwanza unachotakiwa kujua hapa, lazima ujue maana ya evolution of man, na ukishajua hiyo lazima ujue maana ya human evolution au ndio of course evolution of man. Na ukishatoka hapo utahitajika kujua ile theory of creation, ambayo kuna ile theory ambayo ya ziko za aina mbili. Ya kwanza hiyo ambayo inasema mwanadamu ametokana na ameumbwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia, lakini na ile ya pili ambayo tunaita ni theory of evolution of man, ambayo inazungumzia kitaalamu kwamba ambayo ilisemwa na yule Charles Darwin ya mwaka 1809 mpaka mwaka 1882, ambaye anasema kwamba mwanadamu ametokana na viumbe, yani sio kwamba ni katengenezwa na Mungu. Lakini kutoka pale lazima ujue zile stage of the human evolution, ambapo kuna modern sijui nini zile zote, Zinjanthropus, kuna Australopithecus the African, kuna zipo nyingi ziko hapa. Alafu kuna hizo human Homo habilis. Maswali haya yanatolewa mara nyingi katika swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, ndio maswali mengi yanakuwa yanatokea hapo. Kwa hiyo hii mara nyingi nazungumzia ile binadamu alivyotokea. Characteristic, lazima ujue zile characteristics za human evolution. Kutoka hapo uje katika Stone Age. Je, Stone Age unaijuaje? Kuna zile stages za Stone Age ambao kuna Middle Stone Age, sijui kuna Early Stone Age, kuna Late Stone Age. Lazima ujue na process zake, characteristics zake katika kila moja uwe unavijua. Lakini ujue importance of fire katika Middle Stone Age, ili swali kwamba linatoka sana. Lazima ujue general characteristics of the Middle Stone Age na nyingine nyingi. Hii ndio topic ambayo unatakiwa huwe unaijua katika evolution of man. Lakini tukiachana na hiyo, kuna topic ya nne au ya tatu ambayo inasema development, tunasema ni development of economic activities and their impacts, na hii nayo ni form 1. Kwa hizo zote ni topic za form 1, ambapo hapa zinazungumzia sasa shughuli za kiuchumi, mwanadamu alivyoanza kujihusisha na masuala ya kiuchumi, alivyoanza kujihusisha na kilimo. Hii ni kabla ya kutawaliwa. Kwa hiyo mwanadamu tayari alikuwa na teknolojia yake binafsi. Kwa hapo tunazungumzia viwanda mbalimbali ambavyo vilikuwepo before coming of Europeans, ambapo utakuta kuna salt making, sijui ma iron making, sijui ma copper mining, gold mining na nyingine nyingi. Na hizi kila moja ilikuwa inapatikana eneo gani? Sasa maswali ya swali la pili unaweza ukashangaa wamekuletea mfano salt making, afu akataja maeneo yaliokuwa yanapatikana Tagaza, wapi wapi, wanakuletea kuoanisha, au hata ile swali la kwanza kwamba unapewa mtego kwa namna hiyo.
Lakini lazima ujue uses za hizo materials zilizokuwepo hapo. Hii topic ya pili nashindwa kuielezea sana kwa sababu yenyewe imebase sana na masuala ya viwanda. Lazima ujue uses of iron, vyuma vilitumika kufanya nini, mwanadamu jinsi alivyotoka katika hizo hatua mbalimbali kuanzia kutumia hizo zana na viwanda vilivyomsaidia kutoka katika umaskini kuendelea, na vitu vingine vingi viko mahala hapa. Na hapa ujue masuala ya crop cultivation ziko hapa, shughuli za kilimo, watu walivyokuwa wanahama shift, kuna shifting cultivation, kuna permanent cultivation na masuala ya mixed farming, pastoralism, hapo ndio watu walianza kufuga na shughuli nyingine. Hii topic inaelezea hivi vitu vingi, ambapo utajua masuala ya agriculture, mwanadamu alikuwa anajihusishaje vipi. Lakini hapa hapa kuna trade in pre-colonial Africa. Katika hii kuna biashara zile ambao kuwepo na zile tunasema kuwepo na za aina mbili, kuna local trade ambapo zenyewe zilikuwa zinazunguka katika eneo lile lile, lakini kuna zile ambapo na zenyewe kuna impact zake local trade, lakini kuna regional trade ambapo utaona kuna zile watu walikuwa wanasafiri masafa ya mbali, ambapo hapa tunakutana yale zile nani kuu tatu, zile route kuu tatu, kuna Wakamba, Wayao pamoja na Wanyamwezi zilikuwa ziko hapa. Impact na effect za regional trade, swali hili linakuja friends, lazima ujue impact za regional trade. Hawa walivyokuwa wanasafiri Wakamba, Wayao na Wanyamwezi, impact zake zilikuwa nini? Utakuta some trade become very rich, sijui mambo ya communication wa able, masuala ya rise of trade center, masuala ya rise of trade route, masuala ya rise powerful empire na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna negative impact lazima ujue, alafu kutoka hapo unakuja kuangalia zile long distance trade, maana hizi regional trade zilivyokufa ikaibuka long distance trade. Tutakuja kuzungumzia Trans-Sahara trade ziko hapa na nyingine nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo jiangalie katika hii topic ni vitu gani ambavyo unavikumbuka, kwa sababu ni topic ambayo tumesema kwamba candidates atakuwa assessed hapa, mwanafunzi atakuwa assessed hapa. Kwa hiyo utakapokuwa hujui hii, tayari umetengeneza kitu ambacho kitakusumbua au utajikuta umepoteza marks kwa vitu vidogo vidogo. Kuna effect za Trans-Sahara trade ambazo kuna positive effect na negative effect zinapatikana katika hii topic. Na mimi nitakuwekea topic zote, yani form 1, form 2, form 3, nitakuwekea hapo namna ya kuzipata. For your own time, pitia hapo uone namna ya kufanya. Lakini tunazungumzia hii tukiacha hiyo sasa tunamalizia hii topic ya 4 ambayo ndio iko form 1, ambayo tunaita ni development of social and political system, maendeleo ya kijamii na mfumo wa kiutawala na nini. Hapa vitu gani ambavyo vinatazamwa hapa? Vinavyotazamwa hapa tunatazama vitu vifuatavyo. Hapa tunazungumzia masuala ya clan, clan organization, ule utawala wa makabila mbalimbali, shughuli za machiefs, shughuli za nini ziko hapa nyingi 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 nyingi. Chief organization ziko hapa, age set organization ziko hapa. Lazima ujue the following responsibility Molani, wakina Molani katika upande wa Masai, responsibilities of elders, wazee walikuwa na nini, mteniship. Na hapa ndo pa muhimu kwa sababu waga panatolewa yale majina ya kindani ndani yale. Wasukuma viongozi wao walikuwa ni watu gani, Wasangu, Waee, Wakamba. Ndio maana kama unanikumbuka mwanzo nilikwambia maswali haya yanatoka form 1 na form 2, swali la kwanza na la pili, na yanakotoka ni katika hivi vieneo ambavyo vimejificha. Kwa hiyo kama unajiandaa kufanya vizuri, hakikisha unapita vizuri kabisa katika hizi topic, ambapo hapo utashangaa kuna factor for the rise of Nyamwezi Kingdom, kuna factors za kurise, factors za kufall, state organization utatakiwa ujue, na nyingine nyingi nyingi nyingi. Fall of some state in Africa, kwa nini baadhi ya ma states mbalimbali zilianguka? Kwa nini baadhi ya empire mbalimbali zilianguka? Kwa nini baadhi ya empire mbalimbali zilirise? Lazima ujue, ni topic ambayo iko hapa, na make sure kwamba unakuwa umeshika hivyo vitu na umevisoma. Lakini sasa ukishamaliza hii sasa, maana sasa form 1 unakuwa umetoka. Tunahamia form 2 ambapo tunasema ni interaction among African. Topic number 5, interaction among Africans. Maana yake hapa tunazungumzia kule kuingiliana kwa Waafrika. Yaani baada ya Afrika walikuwa mwanzo wanaishi kama wako sehemu moja. Sasa kuna yule mwingiliano kutokana na biashara na shughuli mbalimbali. Ndio topic hii inazungumzia interaction. Ambapo katika hii tutaona kuna social interaction, ambayo katika social interaction kuna vitu ambavyo vilipelekea kuingiliana, ambao utashangaa kuna music, kuna religion, kuna masuala ya war pamoja na masuala ya music and dance, medical, pamoja na marriage, ndio sababu zilizofanya watu waingiliane katika upande wa shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini kwa upande wa economic, kiuchumi, kuna masuala ya metal works, agriculture, watu waliingiliana, masuala ya fishing, masuala ya the need to search new area, watu wanatafuta maeneo mapya, wanakutana na watu wengine. Ndio sababu zilizopelekea watu wafanye interaction among Africans. Sasa lazima hivyo vijue kama ni mwanafunzi ambaye unajiandaa kuingia katika mtihani wa kidato cha nne, na hapo utatakiwa kujua impact au effect za interaction, ambapo kuna zile ambazo ni social impact za interaction, lakini kuna economic impact, lakini pia kuna masuala ya of course hiyo. Alafu hapa hapa ndo utajua the coming of Ngoni. Lazima ujue coming of Ngoni chini ya Zwangendaba na Zulu Mbonane. Lazima ujue ilikuwaje, vita vilikuwaje, causes za Ngoni migration zilikuwa ni zipi, right? Lazima ujue effect za Ngoni migration, ambapo kuna positive effect pamoja na negative effect katika upande wa hii interaction among the people of Africa. Ukishajua hiyo negative effect na zenyewe ukishazijua, manake hii topic inakuwa imeisha. Ni very short topic, lakini na vitu vingi ambavyo ukivisoma vizuri kwa sehemu moja au nyingine vinaweza kukuvusha kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Sasa ukiachana hiyo, tuna hii topic ya pili ambayo tunaita ni social economic development and production in pre-colonial Africa. Social economic, sawa, social economic development, maendeleo ya kiuchumi na kijamii, and production, na uzalishaji, in pre, kabla ya kuja kwa wazungu, in pre-colonial Africans. Hapa utakachotakiwa kukitazama au unavyotakiwa kuvijua hapa, lazima ujue maana ya social organization ni nini, ambao lazima ujue maana ya economic production ni nini, lazima ujue maana ya production ni nini. Ukishatoka hapo utahitajika kujua types of social organization katika production, ambao utakuta kuna mode of production, kuna tunaita communalism. Katika upande wa modes, hapo utahitaji kujua modes of production, ambayo ya kwanza ni communalism mode of production, ambao ndani ya communalism kuna primitive communalism, kuna advanced communalism, lakini pia utahitajika sasa, baada ya kuziona hivyo, utahitajika kuona characteristics za communalism, right? Alafu ukitaka kuangalia utazijua zile characteristics, utataka kujua factor for the transition from primitive communalism to slave and for tunaita feudal mode of production. Lazima uvijue hivyo vitu na ujipime kama bado unavikumbuka. Ukitoka hapo, ile ya kwanza ambayo tumeona hiyo, ya pili inaitwa slave mode of production. Slave mode of production, utahitajika kujua features za slave mode of production, utahitajika kujua. Kutoka hapo utakuja kuangalia ile feudal mode of production ya tatu, au tunaita feudalism. Ndani yake utahitajika kujua characteristics za feudalism, na ukitoka hapo utahitajika kujua hii tunaita feudal relation au form of feudalism, ambapo form ya feudalism katika hii topic ndio utakuta kuna tunaita ile kuna Nyarubanja system, utahitajika kujua watawala wake walikuwa nini. Kuna Uwenyi system, humu lazima ujue Ubugabile system. Nafikiri hizi terminology ushakutana nazo sana katika mtihani, kwa hiyo zinatokea humu form 2. Ubugabile, kama umeninote, narudia tena, swali la kwanza na la pili mara nyingi linatoka sana katika topic za form 1 na form 2. Nitakuonesha mtihani. Kwa mfano niki scroll tu huu mtihani wa mwaka jana 2019, nafikiri unaweza ukaona hapa kwamba kuna vitu ambavyo ukivitazama una why Charles Darwin form famous in history, right? Why Charles Darwin famous in history? Huyu Charles Darwin ndio yule aliyokuja na ile kwamba ni ile theory of evolution. Yeah, introduced the theory of evolution, ambaye anasema kwamba mwanadamu yeye hajaumbwa na Mungu. Umeona? Ametokana na nini? Na ile tunasema kubadilika, nyani kuja hivi. Lakini ukiangalia nyingine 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 hamna, lakini hii introducing the theory of evolution. Sasa hiyo ni form 1. Zipo very many nafikiri. Which major type of the oral tradition? What are the major types of oral tradition? Major types of oral tradition nini? Ukaangalia, je, ni music and archives? Hapana. Poem and prophet? Hapana. History site and narrative? Or archaeology and the museum? Culture practice and kwa wewe utaangalia hapa, je, ni ipi? Lakini kimsingi major types ni topic ambayo tumeisoma, ipo kwa maana ya form 1. Na ukiangalia swali kama hili, What are the most common method of farming in pre-colonial? Ndio nimetoka kukisema hapo. Most common method of farming ni form 1. Mixed farming, shifting cultivation farming, permanent and crop cultivation. Kwa hiyo lazima uwe unajua ni form 1 hiyo. Lakini anakwambia as a historian, which one would you consider in Prince Henry? Tunamzungumzia the navigator yule. Main aim to organize the Portuguese. Hii sasa ni form 2 huko. Right? What took place in Europe between 170 hiyo to hiyo hiyo. Taangalia je, ni industrial revolution, ni mercantile capitalism, monopoly na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona picha jinsi kwamba maswali ni yale yale, maswali yapo katika topic zile zile. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kuonesha kwamba ukisoma vizuri hizi topic zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeona hapa kunaangalia melodies na vitu vingine vingi ambavyo vimejificha hapa katika hii topic. Tukimalizana na hiyo topic, hatuna sababu ya kukaa hapo. Tunaingia hii topic nyingine ambayo na yenyewe inaitwa African and External World. Ukisikia neno African and External World au tunaita yes. Katika hii African and External World topic ya 7 na yenyewe ni ya form 2 ambao ndani yake ina vitu vifuatavyo. Ndani ya hii topic ina vitu kwamba African External World, maana hapa tunazungumzia ile interaction kati ya Afrika na pamoja na huko mabara ya nje. Tukizungumzia African na External World, maana yake ni namna ambavyo Afrika ilianza kufanya interaction na watu wa nje. Hapa tutazungumzia hapa vitu vikubwa tutakavyovitazama hapa ni kuzungumzia zile exchange, na goods exchange between Africa, Middle and East, Far, yani Far East, kwamba mabadilishano yale ya goods na vitu mbalimbali. Sasa hapa maana yake Afrika imeanza kutoka nje ya Afrika yenyewe na kuanza nje. Na vitu gani zilifanyika, shughuli gani zilifanyika, goods zilizochukuliwa kipindi hicho, right? Na vitu kama hivyo. Lakini tutaangalia zile economic and social motives au aim of contract between Africa and the Middle Africa, yani tunazungumzia zile aim, lengo lilikuwa nini la mwingiliano kati ya Afrika na mabara ya nje au huko nje. Utagundua kuna masuala ya trade activities, kuna hizi exploitation of African coast, kuna the need of searching new trading settlement, kuna masuala ya need to spread Islamic religion, viko vitu vingi. Je, effect za early trade contact, madhara ya mikataba ile walioingia ya mwanzo ya mapema mapema ilikuwa ni ipi? Utagundua kuna effect of early trade contact, masuala ya economic tutazitazama pale, tutatazama masuala ya social effect zilikuwa ni zipi. Alafu utakuja the contact between Africa and Europe. Tunaanza na Portugal invasion, kwamba mahusiano, mwingiliano kati ya Afrika na wazungu, tunaona ya kwanza ilikuwa ni wa Portuguese, right, ambao waliingia wa Portugal. Utapata pale historia yao kubwa ya wa Portugal. Utaangalia mahusiano ya Afrika na wa Portugal ilikuwa ni nini. Utagundua kuna social motive aims zilikuwa ni zipi, Portugal walikuwa wanalenga kitu gani. Lakini utaangalia resistance against Portugal, Waafrika waliwapinga. Sasa vita vilikuwaje? Tunaangalia economic impact of Portugal, wa Portugal walivyoingia Afrika walikuja na impact gani? Lazima uzijue. Tunazungumzia social impact, lazima uzijue. Reasons of collapse of Portugal, lazima uzijue. Hivyo vitu nilivyokutajia ni point, ni maswali, ni key point, ni questions ambazo lazima uziwe unazifahamu. Na tukiachana tu na hiyo, kuna hizi reasons, alafu lakini tuna duties. No, ukiachana na hiyo sasa Portugal kuna Wadachi. Wadachi pia na wenyewe wanazungumziwa hapa walivyoingia Africa. Dutch settlement at the Cape. So East Africa tunazungumzia at the Cape kule kwa Madiba. South Africa. Wadachi walienda kule walifanyaje? Reasons for Dutch to settle in Africa in the Cape. Ni swali hilo. Unaweza ikaja kwenye mtihani reasons 6 point reasons for the Dutch to settle at the Cape. Sasa lazima uzijue hizo point, lakini effect au tunasema impact za Wadachi kusettle katika Cape lazima uzijue. Lakini pia tunakuja sasa, ukiachana hiyo, unazungumzia wa British walivyoingia Africa, reasons ambazo ziliwapelekea wa British kwenda kusettle kule kule Cape, yani tunazungumzia Africa, South Africa, lakini effect za wa British na pamoja na ile administration system ni form 3 unaikuta, lakini wameanza kuigusia gusia huko form 2 zile administrative rule system ambao kuwepo na indirect pamoja na direct rule. Sasa Hapo anazungumzia effect za British. Hii topic ni kubwa kidogo na ina vitu konki fulani ambavyo kimsingi ukikaa navyo ukavipitia, I'm sure hii history kwako itakuwa ni kitu chepesi. Nimeamua kwenda wazi na kukuelezea vitu uvisikie na ujaribu kuvichukua kwa sehemu moja au nyingine. Lakini kuna hizi tunazungumzia hizi baadhi ya vitu ambavyo vilitokea hapa, lazima ujue maji maji nini na hatua nyingine nyingi. Lakini kuna East Africa under Oman's rule. Je, Afrika kipindi Wadachi wanaingia wapi, wanaenda wapi? Huku pia East Africa kuwepo na wa Oman's rule au wa Oman chini ya Said Sultan. Je, lengo la Waarabu kuja East Africa lilikuwa ni nini? Lazima ujue. Wanaambia aim of Arabs in East Africa, walifuata nini? Lakini why Said Said shift his capital from Muscat to Oman to Zanzibar? Hilo ni swali, sababu zilizompelekea huyu Said Said ahamishe makazi yake kutoka kule Muscat Oman mpaka Zanzibar ilikuwa ni nini? Sababu zipo zaidi ya sita, lakini lazima hapa hapa kwenye hii topic ujue impact of Oman Arabs Sultan, tunazungumzia zile impact zake kwa upande wa East Africa, ambapo hapo kuna economic impact, kuna social impact, na hizo ndizo lazima uzijue. Sijui kama ninachozungumza unakipata kwa sehemu moja, lakini lazima ujue tunazungumzia the history of South Africa. Lazima ujue history of South Africa ilikuwaje na shughuli zao, slave trade in India Ocean Sea Broad. Kwa hapa lazima ujue masuala ya slave trade katika Indian Ocean ambao kuna slave, lazima ujue maana ya slavery, maana ya slave trade na reasons. Ukitoka hapo lazima ujue reasons for expansion of the Indian Ocean slave trade, sababu zilizopelekea kutanuka zaidi kwa uhitaji wa biashara ya utumwa. Characteristics of slave trade lazima ujue, lakini how slave trade emerged, ilitokea tokeaje biashara ya utumwa. Lakini how slave trade were organized in India Ocean, lazima ujue hivyo vitu. Lakini tukienda zaidi tutakuja kuzungumzia impact of slave trade in India Ocean, lazima ujue ni matokeo sasa ya slave trade katika upande wa India Ocean, ambao hizi zitakuwa katika social effect, economic effect, right? Lakini kuna na hapo kuna ukitoka hapo sasa unaangalia triangular slave trade vizuri kwa kinagaubaga, ambayo utaangalia factor influences the transatlantic slave trade, lakini lazima utajua effect na result, au tunasema effect au results za transatlantic slave trade katika upande wa economic, upande wa social. Lakini lazima ujue rise of Mfecane in South Africa. Unajua Mfecane War, sababu zilizopelekea kutokea kwa Mfecane War ziko hapa hapa. Kuna reasons of Mfecane War ndo ziko hapa na effect za Mfecane War, ambapo effect of Mfecane War in East Africa, kuna effect za Mfecane War peke yake, na ukimaliza hizo utakuwa hii topic umeisoma vizuri. My friend, mimi na uhakika kwa hizi topic saba ambazo nishakuonesha ushaanza kupata picha au umeshaona picha ni kiasi gani, ni vitu gani ambavyo nimevizungumza umeshavikava au hujavisoma kabisa au ndo mara kwanza unavisikia. Kufeli hakusababishwi na mtu, isipokuwa kufeli kunaweza kukasababishwa na vitu ambavyo hujavikava. Yaani wewe ukifeli si kwamba wewe umeamua kufeli, isipokuwa kilichosababisha ufeli ni kutokana na vitu ambavyo hujavikava. Sasa tukiachana hiyo, kuna hii tunaita industry capitalism. Tunazungumzia industrial capitalism, ambayo industrial capitalism sasa ndio topic ya mwisho kabisa kwa upande wa kidato cha pili. Tukizungumzia masuala hapa katika hii topic, unatakiwa umejua vitu gani katika industrial capitalism. Cha kwanza kabisa lazima ujue maana ya capitalism. Ukishajua maana ya capitalism, utaruka moja kwa moja na kwenda kuangalia ile commercial, yani commercial and merchant capitalism au tunaita merchant capitalism, au ya pili utatakiwa ujue industrial capitalism, lakini ya tatu utatakiwa kujua monopoly capitalism. Na ukishajua hizo sasa utakuwa umepata picha ya maana ya capitalism. Alafu utakuja kuangalia ile transition to industrial capitalism, zile hatua za kubadilisha kuja mpaka katika industrial capitalism zilikuwaje. Factors that stimulate industrialization in Europe, sababu zilizopelekea watu kuibuka kwa viwanda ilikuwa ni nini? Lazima ujue hiyo. Na haya mambo ukiyajua vizuri, ukiingia advance itakuwa ni rahisi sana wewe, kwa sababu ni vitu ambavyo history 1 yote inarudi huku huku. Demand of industrial capitalism ilikuwa ni nini? Je, yeah. Na hiyo ukijua vizuri form 3 inakuwa pia ni rahisi. Lakini kuna agent of industrial capitalism ambao tunagundua kuna ma explorer, kuna missionaries, trader pamoja na companies.
Right? Sasa explorer ni watu gani? Walikuja kujaje East Africa, walifanyaje? The rule tunaita, hili ni swali pia, role of explorer in the colonialization of Africa. Explain au tunasema yes, explain six rules of explorer in the colonialism of Africa. Mchango wao katika kuitawala Afrika ilikuwaje? Missionaries. Missionary, je, role played by missionary katika upande wa colonialism ilikuwa ni zipi? Haya. Hapo not less than 6 point, kwa sababu swali lina marks 20, kwa hiyo marks 6, mano marks 15, it means marks 6 kila swali 3 mara 6 ni yani maana yake tunachukulia 6 na kila point inakuwa ina marks 3, if not 20 20 per each. Kwa hiyo just unahitajika kuanzia marks 6 kuendelea, yani point 6 kuendelea, usiwe less than 6 marks, right? Ndio itakutoa. Kwa hiyo unakuta mtu ana point 2 kichwani, no, unahitajika kuwa na pointi kuanzia 6 na kuendelea. Lakini tunazungumzia traders walikuwa na mchango gani, rules zake, companies zilikuwa na mchango gani? Haya, example of the companies, lazima ujue baadhi ya companies zilizoingia Afrika zilikuwa ni ipi, East Africa ni zipi, West Africa ni zipi, South Africa ni zipi. You never know. Kwa mfano ukiangalia huu mtihani wa kidato cha nne ambao ulifanyika 2019 mwaka jana, ukija uone kitu kimoja hapa. Katika huu mtihani swali namba 2 ilizungumzia hizi revolutions mbalimbali, right? Ilizungumzia revolution mbalimbali. Baraza wameanzisha mfumo kama ule mfumo wa upande wa geography, kwamba wanaleta kitu kimoja huku ambacho kina sifa zinazofanana, wanachokutega ni huku. Kwa mfano wanaweza kaleta, ndio maana nimekuja hapo kwamba kwa mfano labda hizi companies, unaweza ukashangaa mtihani umekuja huko full company zote hapa hapa, Bisako, Binini, nini, ambazo wewe mwenyewe alafu na huku unaletewa kwamba labda ilitawala East Africa, ilitawala West Africa, ilitawala North Africa, ilitawala South Africa, ilifanya nini, mtawala wake alikuwa ni fulani, alikuwa ni fulani, alikuwa ni fulani. Kumbuka hizi zote zinaweza zikaja kwa mfumo. Kwa hiyo ninapokuambia hapa hizi companies au tunapozungumzia hawa labda tunapozungumzia hizi hawa traders, tunapozungumzia labda ma explorers, maana yake lazima wajue in and out, kwa sababu huwezi kujua swali hili la pili litakuja kwa mfumo gani. Leo limekuja ni revolution za Egypt, Libya, China, Zanzibar. Kesho zitakuja companies, yeah, you never know. Kwa hiyo just look it carefully, huwezi kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea baadaye. Lakini tukishazungumzia hizo companies ukishakuwa umezisoma na role played by the companies, lazima uzijue zilichangia vipi katika kunyonya wa Afrika. Na ukishatoka hapo sasa unakuja abolition of slave trade. Ilifika hatua watu wakagundua kwamba sasa tushakuwa na viwanda, inakuja sasa kukomeshwa kwa biashara ya utumwa. Factor for the abolition of slave trade. Sababu kubwa iliyopelekea ku abolish slave trade zilikuwa ni zipi? Ni swali inaweza kuja. Explain six factors for the abolition of slave trade. Na unaona lazima ujue sababu zilizopelekea kukatishwa kwa biashara ya utumwa. Lakini lazima ujue hii tunasema the tactics used during the abolition of slave trade. Mbinu zilizotumika kipindi cha slave trade zilikuwa ni zipi? Maana kuna wengine waliendelea kufanya biashara. Effect za kuabolish slave trade, sababu hizo yani madhara au matokeo ya kukomesha biashara ya utumwa ilikuwa ni zipi? Lazima ujue. Lakini ukija hapo unakuja British occupation in South Africa via Cape, kwamba wa British jinsi gani walitawala South Africa. Na ukiachana na hiyo utakuja hii ilichangia vipi hii motivations. Hapa ni pakubwa kidogo, lakini sio pakubwa sana. Utakuja kuzungumzia ile Boer Trek, right, Wadachi hawa Boer Trek au tunasema hii Boer Trek movement, lazima uijue katika upande wa South Africa. Tunazungumzia reason for the Boer Trek zilikuwa ni zipi, effect for the Boer Trek zilikuwa ni zipi. Na ukishasoma hapo hiyo topic utakuwa umeimaliza. Na ukishaimaliza maana yake kinachofuata sasa kinakuwa ni nini? Ukishaimaliza kinachofuata hapa kinakuwa ni kitu kidogo, kwamba upande wa form 2 utakuwa umemaliza hivyo vitu. Sasa kwa haya mambo yote ambayo nimeyazungumza, una uwezo wa kujipima na kuona je, unatosha? Yaani nikizungumzia kutosha namaanisha je, hivyo vitu unavijua?
Hivyo vitu ambavyo nimekuorodheshea, kweli umejipanga kuingia katika chumba cha mtihani? Unaona una usharo kiasi gani? Kumbuka umebaki mwezi mmoja kuanzia sasa. Nafikiri majibu unayo wewe na hatua unaweza kuifanya ni sasa. Kama unahisi kuna vitu hujavikava nilivyoviorodhesha, japo sijaviandika kwa sababu nimegundua kuandika kunachukua muda na kunatumia nguvu sana, lakini maelezo yanaweza yakakupa mwanga. Nimeamua nizungumze. Sasa tukiachana hiyo, mimi nazitaka nizifafanue topic zote. No matter nitatumia muda gani, lakini nataka nizielezee hizi topic zote. Tunakuja hapa ni form 3 sasa. Baada ya kumaliza form 4 tunakuja form 3. No, baada ya kumaliza form 2 tunakuja form 3. Tunazungumzia establishment of colonialism. Topic yangu pendwa sana, naipenda sana hii topic. Katika establishment of colonialism hapa sasa. Maanake sasa hapa watu wanaanza kuimarisha ukoloni. Right? Tumeona form 2 wameanza kuingia ingia na kuanza kutawala baadhi ya maeneo, wameleta wale vitu mbalimbali vinavyoingia mle, makampani mbalimbali, zile ma missionaries na explorer wamekuja kutuchunguza. Sasa wanakuja sasa form 3 hapa kuanza kuingiza ukoloni Afrika rasmi. Hapa cha kwanza alichokitumia tunazungumzia scramble for and partition of Africa, kugombania bara la Afrika pamoja na kuligawana, ambapo hapo wazungu wanagombania maeneo ambayo yalikuwa yana yale ni mazuri, yana madini, yana nini, yana maliasili tofauti tofauti. Baada ya vita vya wenyewe kuonekana vinakuja kuwa wenyewe kwa wenyewe, wakabidi wakae chini under the Berlin Conference, wakaugawana bara la Afrika ili wasiwe na matatizo. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kuangalia, cha kwanza ujue scramble for the partition of Africa, cha pili lazima ujue kwanza hapa lazima ujue scramble, lakini ujue maana ya partition. Hapa lazima uzungumzie pia ile causes of scramble for the partition, sababu za kugombania bara la Afrika na mpaka kuligawana zilikuwa ni zipi? Lakini pia zinahitajika pointi kadhaa hapo. Ukitoka hapo utahitajika kujua sababu zote hizo, lakini utahitajika pia kujua reasons for some area in Africa experience more intensive scramble than other, sababu zilizopelekea baadhi ya maeneo ya Afrika kuwa yanagombaniwa zaidi kuliko mengine. Unashangaa labda Tanzania Tanganyika inagombaniwa sana, lakini Liberia labda haigombaniwi, au labda Kenya au Burundi au wapi labda, au labda Kenya inagombaniwa sana lakini sehemu fulani, au ndani ya Afrika Tanzania humu kuna maeneo yanagombaniwa kama Geita, lakini unashangaa Tanga haigombaniwi. Sasa sababu zipi zilifanya hivyo? Ndio unabidi uzieleze hapa na lazima uzijue, lakini lazima ujue impact, matokeo ya scramble for the partition ni yapi? Ni maswali hayo, na ambapo ndani yake utatoka hapo utazungumzia, tunazungumzia Berlin Conference, right? Utahitajika kujua maana ya Berlin Conference ilikuwaje, ilianzaje, lakini utahitajika kujua objective, right? Utahitajika kujua maana ya objective, how to nani objective of the conference. Baada ya hapo Berlin Conference kuna objective, malengo yalikuwa ni yapi, reasons and agreements, resolution. Baada ya kukaa wakazungumza, walikuja na zile resolution. Lazima uzijue hizo resolution zilikuwa ni zipi, zisipungue 5. Lakini lazima ujue significance of Berlin Conference, lazima ujue na zenyewe significance za Berlin Conference. Effect of partition of Africa, tunazungumzia hizo impact au effect za partition of Africa au East Africa. Lakini step which were taken in the partition, hatua gani zilichukuliwa katika kugawa, ambapo unaona kuna the Anglo German Agreement, nafikiri utakuwa unawahi kuisikia. Kuna Anglo Helgoland Treaty ilifanyika, establishment of colonialism in Africa. Hapo kuna sasa zile establishment of colonialism in Africa pamoja na African reaction. Baada ya ukoloni kuingia, Waafrika wenyewe hawakutaka kuwa wajinga, wakaamua waingie msituni, na kuingia msituni ndio hii tunaita African reaction. Methods, ways of establishment of colonialism. Kuna mbinu mbalimbali ambazo wazungu walizitumia katika kuingiza ukoloni katika bara letu, ikiwa ni pamoja na kusaini Bogus Treaty, masuala ya use of force, alliance and collaboration, administrative techniques, ideology methods, the use of infrastructure and communication media, tunazungumzia economic technique na nyingine nyingi, lazima uzijue hizo rafiki. Lakini utakuja kuzungumzia hizi tunaita African reaction against the imposition of colonialism. Waafrika wenyewe waliamua kupigana sasa, kupinga huu unyonyaji, ambapo katika hii African reaction nafikiri utatazama kwamba kinachotazamwa katika African reaction hapo ni ways au tunasema zile groups, right? Groups ambazo zitumia ways au groups of reaction zilikuwa ni zipi? Collaboration alliance, lakini kuna reasons why some African society collaborate was, kwa nini baadhi ya Afrika walicollaborate na wazungu. Hii topic ina vitu vingi sana, ina maswali mengi sana, hutakiwi kupuuza hata kitu kimoja hapa. Yaani sijui hata nisemeje, yani sielewi. But kuna vitu vingi, reasons why African collaborate with colonialism. Kwa nini? Na hapa tunazungumzia hizi sasa ndizo zile essay. Katika yale maswali yetu matatu, hizi ndo zile essay. Right? Hizi ndo zile essay ambazo huwezi jua zinatoka katika mfumo gani. Why Germany against will not forget the Hehe resistance. Hapa ni maelezo ya kupangilia, sijui una answer the following question briefly, kiufupi yani, kwa nini Waafrika wasisahau yule Muhehe? Wakwambia how do you prove? Sasa haya mimi hayanihusu, nataka tuzungumzie kwa sababu nimezungumzia masuala ya essay, nataka tuzione hizi essay. Akwambia by using 6 point. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikikusisitiza kwamba lazima uwe na point 6. Explain how Berlin Conference, Namna gani Berlin Conference? Hii ni topic 3, nani form 3 topic. Nimetoka kusema sasa hivi. Berlin Conference help European countries to prevent war that would have occurred due to the scramble of colonialism. Right? Jinsi gani hapa ni hizi ni resolution ambazo mkutano wa Berlin ulizifikia. Resolution gani zilifikiwa katika hii kuzuia haya mapigano, right? Ndio sasa wewe kama mwanafunzi unatakiwa unazijua. Miongoni mwa resolution ambazo mimi naweza nikakugusia, resolution ambazo hau wewe kwa nafasi yako unaweza ukaamua kuzicheki, lakini kimsingi unahitajika kujua hizi resolution. Kwa hiyo I think you see something here kwamba the terms in which you talk ni vitu ambavyo vipo. Ni mtihani wa mwaka jana, wanataka Berlin Conference ya 18 mwaka 1884 85, jinsi gani hii Berlin Conference iliwasaidia wa Europe kuzuia mapigano kati yao, kuzuia vita ndani yao katika kugombania. Kwa hiyo ni ile solution iliyofanyika pale, makubaliano kwamba bwana fulani utachukua eneo fulani, fulani utachukua eneo fulani, fulani utakiwa kwenda sehemu eneo la huyu, ile mito na maeneo ambayo ni ya muhimu tutayatumia wote kwa pamoja. Hizi zile resolution zile, right? Kwamba mambo ya zile principle ambazo ziliingia, mambo ya principle of effective occupation to control, lazima mtu miliki ile eneo. Wakasema King Leopold Sila ataruhusiwa kumiliki masuala ya Kongo, kumiliki ile Kongo. Kuna free of navigation, watu wakaruhusiwa kupita katika yale maeneo kama mito ile mikubwa kama River Nile, mtu aliruhusiwa kutembea mwenyewe. River Congo hakutakiwa kwa sababu eneo lilipopita ni katika koloni langu, basi mtu wa koloni jingine asipite. Waliruhusiana kuabolish slave trade. Yani ndio vitu ambavyo walikaa pale wakaangalia. Sasa how was might labor benefit to the capitalism from two capitalist during the colonial period? Ni jinsi gani hawa wafanyakazi migrant labor, hii inacheza form 2 hii, right? Migrant labor, lakini hata form 3 hata form 4, manake hii haiko, hakuna topic maalum inao ipo katika capitalism ambayo tumeona ni form 2. Hao watu wakuwa mahama, eh? Watu walikuwa na mahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walifaidika vipi na kipindi hiki? Lakini limit your response to 6 point, utumie point 6. Elaborate 6 factors contribute to the occurrence of Mfecane form 2. I was talking here soon. Hizi Mfecane hizi occurrence, vita vya Mfecane during 19th century, factor gani ziliwafanya hawa Mfecane? Ni swali la form 2 hili. Lakini African countries have been suffering social, economic and political as a result of being member of United Nations. Yeah, form 4 hii. Explain six reasons to justify this statement. Nafikiri unaona taswira ambayo nilikuwa najaribu kukuonesha. Kwa hiyo ukiacha hiyo, sitaki kukaa sana hapo maana vitu ni vingi viko hapa, nitapoteza muda, lakini nimejaribu kukupa ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvijue.
Tunataka turudi tuangalie hii topic nyingine tunaita ni colonial administrative system. Tukizungumzia colonial administrative system, maana yake hapa ni ule utawala kiupande wa, yaani ukoloni na utawala, mfumo wake wa kiutawala. Tukisema ukoloni na mfumo wake wa kiutawala, tunamaanisha kwamba hapa kikubwa ambacho kinazungumziwa ni background tu za colonial administrative system, ambapo hapo utahitajika kujua maana ya colonial administrative system, lakini utataka kujua kikubwa hapo wanawaga zinaangaliwa German pamoja na zinaangaliwa German, inaangaliwa British, inaangaliwa French, ambao walitumia njia kuu tatu tofauti za utawala. Kuna waliotumia direct rule, kuna waliotumia indirect rule, kuna waliotumia assimilation policy. Ambapo types of au form of administrative system kuna hii direct rule, kuna indirect rule, kuna assimilation policy pamoja na association. Tukizungumzia direct rule, hii ilitumiwa na Mjerumani. Aha, akwambia was a form au types of administrative applied by German whereby African rule directly without local rulers. Yani hapo walikuwa wanatawaliwa na wazungu wenyewe bila kuomba sijui kuwaomba wale watu wengine watawale. Indirect rule ilikuwa ni rule ambayo ilitumiwa wenyewe na British whereby African were ruled indirectly through local rulers. Hapa sasa ni Waafrika tulikuwa tunatawaliwa na wazungu na Waafrika wenzetu chini ya mgongo wa wazungu, right? Vibaraka. Alafu assimilation policy ilikuwa ni under French, ambayo hii applied in your colony which turn Africans to be like French citizen. Hapa assimilation ile ilikuwa inawabadilisha Waafrika kuingia katika mfumo kama wa French, yani wanabadilishwa kama wa French kwa kitabia na kila kitu, wanakuwa kama vile wanabadilisha utaifa. Lakini association policy was na yenyewe ilikuwa ni ya French, ambayo anakuambia system which placed assimilation policy which did not aim turn the African into. Sasa hii ni kama ilikuwa further step kwamba baada ya ile ya kwanza ikuzaa matunda ikatolewa na hiyo. Sasa hapa ukitazama direct kuna factor au characteristics za indirect rule zilikuwa ni zipi? Kuna why British use au applied indirect rule. Huwaga ni swali linakuja sana. Kwa nini wali apply indirect rule hawa wa Britain? Watazungumzia lack of manpower, watu walikuwa ni wachache, communication problem, ilikuwa ni shida kuwasiliana, right? Lakini watazungumzia masuala ya to avoid resistance, kama mtu anajua anatawaliwa yeye mwenyewe basi hakuona sababu ya kubishana au kupingana. Lakini the system was a common, ilikuwa ni cheap, haikutumia watu wengi, number of colonies na vitu vingine zipo nyingi uzijue. Lakini kuna indirect rule kule Nigeria, lazima ujue kwa nini wa British walifail. Anakuambia there are therefore British found the following as a fail of indirect rule in some southern Nigeria. Kwa nini baadhi ya maeneo yalishindwa kuapply hiyo? Kwa nini ilishindikana? Kwa hiyo structure za indirect zilikuwaje na vitu vingi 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 viko hii topic. Colonial economy form 3 is colonial economy. Eh bana, hii ni topic kubwa sana. Colonial economy ndio topic ambayo inatoa maswali mengi sana na ni topic ambayo ni ndefu. Kwa hiyo unapoisoma my friend, isome kwa kina na kinagaubaga. Hapa ndo utakuta kuna colonial economy. Nimesisitiza kwamba naomba radhi kwa sababu ya kelele. Niko eneo ambalo lipo karibu na barabara, kwa hiyo kuna kelele mbalimbali, lakini ninatamani kufikisha hichi kwako. Nafikiri itaweza kuzaa matunda kwa sehemu moja au nyingine. Samahani sana kwa kelele kelele hizi. Nilikuwa nazungumzia colonial economy kwamba characteristics hapa lazima uzijue za colonial economy, lakini ukiachana na hiyo lazima ujue objectives za colonial economy, lakini method used hapa to establish colonial economy, kukuwepo na hii preservation, kuna creation, kuna destruction, na je zilikuwa zinafanyaje kazi? Why did colonialist use preservation method? Kwa nini walitumia hiyo njia? Utatakiwa useme, utatakiwa kusema sector of colonial economy, kuwepo na sekta za agriculture, kuna za peasant, kuna plantation, kuna settlers, kuna mining economy, na kila moja ilikuwa applied katika maeneo tofauti tofauti. Utatajika kuyataja na kuyaeleza, na ukishafanya hivyo topic itakuwa imeisha, itakuwa imeisha kabisa kabisa kabisa. Mfano, kuna swali liliulizwa mwaka 2020 NECTA, wanauliza how did the colonial government ensure constant supply of labor in colonial in Africa?
Hii ilikuwa ni, zipo maswali mengi ambayo yaliulizwa hapa. I say mimi naona hizi topic nyingine hujaribu kuzicheki for your own time, zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Thanks for watching my video. Is me Teacher D. Please, please, please. Hebu kaa chini, angalia kwa umakini hizi topic kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, zinaweza zikakuvusha. Na uhakika ukizitumia vizuri hizi topic na kuzisoma kwa umakini, unaweza ukajikuta umefaulu na umegundua au kwa hizi siku zilizobaki, jaribu kuangalia wewe uko wapi mpaka sasa, kwa sababu usipo measure itakusumbua. Samahani kwa kila vurugu, lakini thanks for watching my video.